Mtazamaji wa Zinjibartv, hii ni hali ya ajali iliyopo shehia ya Welezo, wilayani Magharibi Unguja. Hali kama unavyoiona, lakini hatukusita tu kuangalia hali hii. Tumefika mpaka kwa sheha, lakini wacha tukamsikilize sheha mwenyewe nini analizungumzia.
Jaa hili tulilianzisha mara tu kupata maagizo ya serikali wakati ule Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ayubu Mohamed Mahmudi kwamba tuanzishe baraza la vijana ambao litakuwa lina somba taka. Ni ajira ndogo hiyo kwa vijana, litakuwa linasomba taka katika mitaa na kwa lengo la kuweka usafi wa mazingira, kwa sababu mazingira ni uchafu, unahatarisha amani. Mara Mheshimiwa Rais alipotoa agizo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatuita sisi masheha, akatuhutubia. Kwa ule nakumbuka kumbukumbu, ukumbi ule ulikuwa Meli 4 SACCOS. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaja pale akatoa agizo. Kwa hivyo sisi kama masheha tumefuata agizo la serikali kwenda kuanzisha hizo ajira ndogo za baraza la vijana. Na mimi kama sheha wa Welezo nilipofika tu nilichukua agizo hilo la kushajiisha vijana ambao wanataka kufanya kazi hiyo ya uzoaji wa taka. Kwa uone wetu pamoja na uongozi wetu wa shehia, kamati ya mashauriano, kamati ya shehia, ya sheha, uone wetu wa karibu, nafasi iliyokuwa nayo ni ile pale ilionekana pale kwamba sasa hivi tunaweka taka zile.
Wananchi au majirani wa eneo hili wanasemaje juu ya kuwepo kwa jaa hili?
Kero langu ni kuhusu hili jaa. Jaa masika yanakuja baadaye hapo baada ya mwezi mmoja na nusu. Kero langu hili jaa linatakiwa tuwekewe vitendea kazi. Kwa mfano kama sheha angalisikiliza mawazo ya wananchi wake, angalituletea dustbin ambalo dustbin lenyewe tunaweka taka, baadaye zinakuja gari zinachukua, ili baadaye tusije tukaathirika na maradhi ya mlipuko, kwa sababu maradhi ya mlipuko yanasababisha na hizi takataka zinazomwagwa ovyo.
Tusisahau kwenda kuwasikiliza wale miongoni mwa vijana ambao waliojiajiri katika shughuli hii ya kuondosha taka majumbani na kuja kutupa katika sehemu hii.
Changamoto zilizopo, kwanza kwenye kikundi chenyewe uhaba wa vifaa, hamna vifaa vya kutosha vya kuchukulia zile taka. Halafu la pili, tukija kwenye jamii, changamoto ni ulipaji. Yaani watu wapo wagumu sana, hata kama mtu unaenda mchukulia taka kila siku, lakini kwenye jambo la kulipa, yaani hiyo ni changamoto kwake, sababu kwenye ulipaji tukisema kwa mwezi, tutasema kila siku ni shilingi 100 tu mtu akulipe. Kwa hiyo ndio ile unasubiri tu mpaka mwisho wa mwezi 3,000, lakini inakuwa ngumu.
Taka kwa ufupi tuziweke maeneo yaliyokuwa maalum. Hilo mulichukue kwamba taka ziwekwe maeneo maalum ili zile gari zetu zikija zipate kuchukua kwa haraka. Kwa hivyo juu ya hilo kuna changamoto ya viwanja. Hii changamoto ya viwanja, kusema ukweli, viwanja kwa ufupi mnavyo nyinyi wananchi, lakini vile vile mashehia. Sisi manispaa kazi yetu ni kuja kuchukua. Kwa hivyo tunawaomba mashehia na wananchi wenyewe ni kwamba tudumishe umoja na ushirikiano, kwamba sehemu ambayo gari itafika na pale ambapo hakuna nyumba, wewe ukubali tu kwamba hilo ni eneo la serikali na wewe usiwe mbishi, ili tuje tu kuchukua hizo taka. Kwa hiyo, kwa sababu kila mmoja akisema hapa pangu, hapa pangu, hapa hapawekwi taka, hapawekwi silabi, hatuwezi tukaenda namna hiyo. Ushirikiano uwe wetu wote pamoja.